Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika darsa yetu hini ya mwaka huu ambayo unwani yake ni kuhusu haki za binadamu kama namna ilivyozungumza Qur'ani na Sunna za Mtume. Na katika darsa ya jana tulianza kuibainisha haki ya kwanza, ambapo tulisema ni haki ya mume kuwa na mke, yaani haki ya kuoa. Na tukaeleza kwa kirefu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia haki hii kila mwanamume. Baada ya kukoma katika sehemu ya kwanza, tukasema kwamba leo tutamaliza katika sehemu ya pili, na sehemu hii ya pili itakuwa ni kuangalia baadhi ya sifa ambazo anayetaka kuoa akizichunga sifa hizo, akazitafuta mpaka akazipata, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa hiyo itakuwa na maisha marefu na wataishi, watadumu bila ya kuchokana mpaka watakapozikana. Kwa hiyo leo twamaliza sehemu ya pili katika hii haki ya kwanza ya ndoa, na tutakuwa tukizungumzia hizi sifa ambazo muoaji ni azichunguze kwanza, akizipata ndio aoe mahali hapo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aliyetuumba Jalla Jalalu alipotia katika maumbile yetu matamanio, alipotia katika maumbile yetu shahwa, Mwenyezi Mungu alijaalia kwamba shahwa hizi na matamanio haya atakayekwenda kuyaweka sehemu ambayo siyo ile Mungu aliyoisema, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu mtu huyo. Kwa hiyo kuweka matamanio, kukidhi shahwa ni kitu Mwenyezi Mungu amekiruhusu na ni haki ya kila mwanamume akidhi shahwa zake, lakini Mwenyezi Mungu ameweka mikakati na mipango ili usiende kukidhi mahali popote, bali uwe na mahali maalum, ukipenda mmoja mpaka wanne. Yote hiyo ni kwa ajili ya kukidhi matamanio yako. Ukisoma katika Qur'an, katika Suratul Mu'minun aya ya 5 mpaka aya ya 7, Mwenyezi Mungu anasema Wakati alipokuwa akiwasifu waumini kwamba waumini wana sifa zao. Katika sifa hizo Mwenyezi Mungu alisema walladhina, na waumini ni wale ambao hum lifurujihim hafidhun, tupu zao wanazihifadhi. Waumini wa kikweli tupu zao wanafanya nini? Wanazihifadhi, hawaendi wakazipeleka kila mahali, wanazichunga. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao. Wale waumini tupu zao kweli wazihifadhi, lakini kwa wake zao hawazihifadhi, kwa sababu hapo wameruhusiwa. Hawezi wewe kuwa na mke kisha ukawa wadai tupu yangu naihifadhi, yule mke wangu mimi hata simgusi. Haina maana, na ndoa hiyo haiwezi kusonga, lazima itasimamishwa ikifika wakati fulani. Kwa hiyo tupu ni hifadhiwe, hiyo ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wataka kutekeleza matamanio yako, Mwenyezi Mungu hilo amekupa, ni haki yako, katekeleze, lakini kwa mke wako au ma malakat aimanuhum, ama walivyomiliki mikono yao ya kulia, yani vijakazi wao. Nenda kwa mkeo ama kwa kijakazi wako ikiwa unaye kijakazi. Na hivi sasa hakuna mtumwa wala kijakazi katika dunia mzima. Biashara hiyo ama jambo hilo lilipigwa marufuku, haliko tena. Lakini Mwenyezi Mungu amekuruhusu ukiwa na mke wako wa halali na kijakazi wako, nenda katekeleze matamanio yako pale. Wake hawa wa halali waungwana, mume ameruhusiwa kumiliki mwisho wake wangapi? Wanne. Lakini vijakazi miliki kiasi unachoweza, muhimu wewe waweza kuangalia. Kuwa na wake wanne wa halali na vijakazi 50, hakuna shida, wote hao ni haki yako kuingilia. Kuwa na wake wako wa halali wanne na vijakazi 100, hakuna tatizo, muhimu waweza kuwaangalia wote hao, watakuwa wanawake 104, ni halali yako wote kuwaingilia. Lakini na wewe pia jiandae, tutakuzika mapema. Manake katika mambo yanayoua mapema mojawapo ni hilo. Yule mmoja katika shuara ameandika akasema, kuna mambo ambayo kwamba yadhoofisha mwili, kuna mambo ambayo ukiwa na afya utaimaliza haraka. Katika mambo hayo alipotaja akataja dawamu mudamatin, kudumisha kunwa tembo. Wewe muangalie mtu ambaye ni mlevi chakari, kila ukimuona amelewa, alafu muangalie afya yake, mwisho wake utakuja kumuona kama kijiti namna hii. Afya imezorota kwa kule kulewa mara kwa mara. Wadawamu wat'in, akasema. Jambo la pili, kudumu kuundama, yani kila wakati wamuingilia mke wako kila wakati. Anasema hili pia litadhoofisha afya yako. Jambo la tatu akasema wa idkhalu ta'ami ala ta'ami, kutia chakula juu ya chakula. Umekula wewe hata bado akija sagika, ukiona chengine huwezi kujikaza, yani mkono au teti na mdomo. Wewe kila ukiona kula ni lazima ule, hata kama hukualikwa lazima ufanye nini? Ule. Hata kama hukuitwa lazima hapo mahali ule, na labda umetoka kula. Kula juu ya kula huidhuru afya ya mtu. Kwa hiyo Muislamu ameruhusiwa wake wanne waungwana na vijakazi, miliki kiasi unachoweza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kijakazi wake ni mmoja ambaye ni Mariatul Qibtiyya, ndiye aliyezaa naye Ibrahim. Mtume watoto wake ni 7, watatu wa kiume, wanne wa kike. Hao wote 7, 6 amezaa na Mama Khadija, ila mmoja wa kiume ndio amemzaa na mke mwingine ambaye ni Mariatul Qibtiyya, ambaye ni kijakazi. Mtume aliletewa zawadi kutoka Habasha, akampokea, akamkubali na akazaa naye mtoto Mmoja ambaye ni Ibrahim katika jumla ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani ya kuruhusu ukakidhi matamanio yako, lakini uende ukayaweke kwa mke wako wa halali, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Mwenyezi Mungu mwisho akasema fa innahum ghairu malumin, hao wanapoweka matamanio yao kwa wake zao hawalaumiwi. Hakuna atakayekulaumu wewe, starehe nayo unavyotaka. Fa innahum ghairu malumin. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema baada ya hapo, famanibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, anayefuata njia tofauti na hizi, ataka kukidhi matamanio yake tofauti na ndoa, ataka kukidhi matamanio yake lakini bado hajaoa, yeye mwenyewe ataka awe na mwanamke wake, akiwa matamanio yamemzidi yuenda pale kuweka maji yake, hajamuoa. Mwenyezi Mungu asema faulaik, wanaofanya hivyo humul adun, ndio wanaoruka mipaka, wanaingia katika mipaka ambayo hawaruhusiwi kuingia, wanafuata barabara ambayo hairuhusiwi kufuatwa. Kina nani hao? Wale ambao watakawakidhi matamanio yao kwa wanawake ambao sio halali kwao, hawajawaoa. Kwa hiyo kukidhi matamanio kuko, lakini na sehemu zake pia ziko, nazo ni mke wa halali. Na ndiyo ile siku kulipokuja watu watatu nyumbani kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu watatu katika masahaba walikwenda nyumbani kwa mtume, wakabisha, wakauliza hapo, na mtume ilikuwa hayuko. Wakauliza wake za mtume, mtume anapokuwa hapa nyumbani huwa yuwafanya ibada zipi, ili na sisi tukiwa kule majumbani kwetu tufanye ibada kama hizo, tumwige mtume mpaka ndani ya nyumba. Mtume akiwa hapa ndani yuwafanya ibada gani? Wakajibiwa, wakaambiwa, mtume akiwa humu ndani hakuna kikubwa anachokifanya ila anasaidia kazi za ndani ya nyumba. Zile kazi ambazo mke yuwafanya, nisaidie hichi, mtume usaidia, nilete hichi, mtume uleta, nipatie kile, mtume upeana. Hayo ndio anaoyafanya. Hadithi yasema wale watu watatu waliona hicho kitu ni kidogo, kaannahum taqalluha, ni kana kwamba hayo mambo waliyaona kidogo. Wakaanza kuambiana, aina nahnu min rasulillah, jamaa, sisi mtume twamfikia wapi? Tusidanganyike tukiambiwa mtume akiwa ndani yuwasaidia kazi za nyumbani, tusidanganyike na sisi tukiwa ndani kwetu tukawa twasaidia za ndani. Ule ni mtume yule, hata akiwa ndani akilala yeye tayari ni janna. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hata akiwa ndani kule ikawa ameketi tu afanyi lolote, yeye tayari ni janna. Tatizo ni sisi. Sisi tukisema tukiwa ndani na sisi tufanya kazi za ndani, itakuwa bado hatujafanya kitu. Hebu tujiekeni mambo ambayo tukiwa sisi kivyetu tutayafanya ili tupate daraja. Wa kwanza akasema, mimi kuanzia sasa nitakuwa nikiamka usiku kuswali tahajjud, silali. Leo naamka, kesho naamka, kesho kutwa naamka, mtondo naamka, mtondogoo naamka, hivyo hivyo ndio kazi yangu mimi, kila siku tahajjud tu usiku mzima mimi. Alisema, ama inni la anamu ala firash, mimi kuanzia sasa silali kitandani. Akipendelea mimi na tahajjud, tahajjud na mimi. Wa pili akasema, na mimi kuanzia sasa itakuwa sioi, nitaishi maisha yangu sioi, kwa sababu ukioa huyu mke ukufanya wewe ukawa wa delay delay kwenye ibada, wachelewa chelewa kwenye ibada. Kwa hiyo mimi sioi ili nipate kufanya ibada kwa wingi. Watatu naye akasema, Ama mimi kuanzia sasa itakuwa nafunga kila siku, sili hata siku moja. Kila siku unaopatana na mimi mimi na saumu, si Ramadhani si nje ya Ramadhani, kila siku mimi na saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja nyumbani kwake akaelezewa haya mambo. Kuna watu watatu walikuja hapa wakauliza, tukawajibu na wao wakajiwekea hivi. Mtume akaingia msikitini akapanda mimbar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu, Mtume akasema, mbona kuna watu wanasema kadha na kadha? Mbona kuna watu wanasema maneno haya na haya? Mtume akasema, sikizeni, kama kuna mchaji Mungu katika sote hapa, mimi ndio mchaji Mungu kuliko nyote. Kama kuna mtu anayemwogopa Allah hapa, mimi ndio ninayemwogopa Allah kuliko nyote. Lakini mimi ziko siku nafunga na ziko siku nafanya nini? Nala. Mtume hapo atoa jibu kwa yule aliyosema atafunga kila siku, siku zingine kula. Ramadhani ndio lazima ufunge kila siku mpaka iishe. Miezi mingine ni kufunga na siku zingine ni kula. Mtume akasema mimi nala na nafunga. Akajibu na kwa yule wa pili akasema, na mimi mtume wenu ziko siku na swali na ziko siku na lala. Yani iko siku na amka tahajjud na iko siku na lala paka alfajiri, naenda kuswali alfajiri. Hilo ni jibu kwa yule aliyosema ataamka usiku kila siku, lala siku zingine. Kisha mtume akasema, na mimi naoa, wa atazawaju nisa, mimi naoa. Hilo ni jibu kwa yule aliyosema hatofanya nini hatooa. Mtume akasema mimi naoa. Kisha akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, huu ndio mwendo wangu, funga siku zingine kula, amka tahajjud siku zingine lala, na wake oa. Huo ndio mwendo wangu. Ambaye atauchukia mwendo huo, huyo haisabiki ni katika wafuasi wangu, falaisa minni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba hata yeye yuaoa kwa sababu ni mwanadamu, ana matamanio, lakini matamanio yake aende akayaweke mahali pale ambapo panamridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati mume akiitaka haki hii, mimi nataka kuoa, nataka jiko, nataka mtu pale nyumbani tushee maisha pamoja, Mwenyezi Mungu amemtajia sifa mtu huyo ambazo ukizichunguza kwa unayetaka kumuoa ukapata anazo, basi insha Allah ukimuoa huyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mutadumu na mutaishi mpaka mmoja atamzika mwenzake. Sifa hizo ziko katika Qur'an na nyingine ziko katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kabla ya kuzigusia sifa hizo, kwanza yule unayemtaka kumuoa kwanza muangalie katika hivi vifungu tutakavyovisema. Ikiwa yuko, hata usichunguze sifa, muache. Ikiwa hayuko, sasa chunguza, je, na hizi sifa anazo? Kifungu cha kwanza, unayetaka kumwangalia, kumuoa, muangalie hali yasihu tazawuju biha, je, ni katika wanawake ambao yaswihi wewe umuoe? Umri wake yastahiki wewe kuoa mwanamke wa umri huo? Angalia kwanza umri wake. Ukimuona umri wake haujafikia kuolewa, hata haina haja uangalie hizo sifa, muache kwanza mpaka umri ufike. Na katika nchi yetu ya Kenya, mwanamke chini ya miaka 18 utafungwa. Chini ya miaka 18 utafungwa wewe. Subiri miaka 18, kwa uchache anzia miaka 19, na huku mkononi mwake ana kitambulisho. Ingawaja pamoja na kwamba ana miaka 19 waweza kumuoa, Lakini sana sana miaka 19 bado ni msichana yuwasoma. Kwa hiyo ijapo waweza kumuoa, lakini ni uzuri umwache amalize kwanza nini? Masomo yake. Awe ameshamaliza masomo ndio muoe. Kwa sababu mwanamke akiolewa elimu hana hata ile ndogo, mwanamke huyo kesho na kesho kutwa, Mungu asijalie, lakini ikaja ikatokea kutengana, anayepata tabu ni ule mwanamke. Sasa hajui maisha ayaanzie wapi, hawezi kutafuta kazi, hawezi kutafuta kibarua, hana ujuzi wala elimu yoyote. Na labda wewe mume ulipomuoa hukumfundisha ujuzi wowote, hukumpeleka kozi yoyote, basi ubora umwache kwanza amalize kusoma. Ingawa ziko baadhi ya nchi ambazo mwanamke yuaruhusiwa aolewe kisha bado yuasoma, kama Somalia. Mmoja katika rafiki zangu ambaye tulisoma pamoja kule Maahadu Thaqafa Al-Islami Lamu Riyadha, nafikiri wengi wenu mwamfahamu, tulisomesha naye hapa Marwa, Ustadh Muhammad Yusuf Msomale. Baada ya hapo akapata safari akaenda South Africa, amerudi mwaka huu kama nafikiri mwezi wa kwanza hivi. Lakini akirudi amekwenda moja kwa moja mpaka Somalia, kwa sababu tayari alikuwa ameshaozwa mke akiwa yuko kule kule South Africa. Sasa hapo katikati nafikiri ni mwezi wa pili hapo mwanzo mwanzo amenipigia simu kwa WhatsApp, tukawa tuzungumza, yuko huko. Anambia huku nimekuja nikaona baadhi ya sheria ambazo huko kwetu Kenya hakuna. Kama ipi? Akanitajia hiyo. Akanambia huku mwanamke aruhusiwa aolewe na bado yuwaenda kusoma. Kwa hiyo yuaolewa kisha bado yuendelea na masomo yake mwenyewe bila tatizo. Anaambia nani wengi kweli kweli. Inshallah tutaraji pengine Ramadhani hii tutakuwa naye hapa inshallah. Lakini kwetu huku ukimuoa humsomeshi, hata madarasa humsomeshi. Watakuja mume na mke, ustadh ankubali kusilimu huyo, tusimsilimishe tumuoze, nendeni kwa kadhi, ndio wali wake. Wakifika kule akislimishwa, wakiozwa, humtupa ndani ya nyumba, kuswali hajui, kusoma alhamdu hajui, hajui lolote. Mwanamke yule katika dini ni mjinga kabisa, na mume anaye Muislamu, amezaliwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo ni uzuri hata kama miaka 18 waruhusiwa, muache amalize nini kwanza? Malize masomo kwanza. Siku wewe ukija ukimruka, awe aweza kuendelea na maisha, awe bado yuko katika time, yuko tayari kwa wakati ule, asiwe yuko nyuma. Kwa hiyo kwanza muangalie umri wake, yaswilihi mimi kumwoa yule. Ukiona umri uko sawa, nenda upande wa pili, muangalie, je, ni katika wanawake ambao kwangu mimi ni haramu milele au ni haramu kwa muda? Kuna wanawake ambao kwako wewe ni haramu kuwaoa milele, ishi paka ufe. Ikiwa duniani wewe na yeye peke yenu ndio mubakie hivyo hivyo, dunia iishe, hakuna tena viumbe wengine, ni haramu kwako milele. Wanawake hao ambao ni haramu kwako milele wametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Mwenyezi Mungu alitaja akatuambia, hurrimat alaikum, kwanza wala tankihu ma nakaha abaukum, usioe mwanamke aliyeolewa na babako, ni haramu kwako milele. Hata kama babako ni mtu mzima alikwenda akaoa msichana mdogo mdogo ambaye hastahiki kuolewa na mtu kama wewe, ukajiambia baba atuletea kina mama gani sasa, yule siyafahamu moe mimi. Kwa bahati mbaya baba akafa, ukaona mimi namchukua mimi huyu mama saizi yangu kabisa. Usioe aliyeolewa na babako, ni haramu milele huyo kwako. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia hurrimat alaikum ummahatukum, mamako ni haramu kwako milele. Mamako alokuzaa, mamake babako, mamake mamako, hawa wote ni haramu kwako milele. Mwenyezi Mungu akaendelea, wabanatukum, mabinti zenu ni haramu.
Binti yako ni haramu kwako milele. Binti ya mtoto wako wa kiume, binti ya mtoto wako wa kike, haramu milele hapo. Mwenyezi Mungu akasema wa akhawatukum, madada zenu, dadako mulozaliwa pamoja, imma baba mmoja mama mmoja, ama baba mmoja mama mbalimbali, ama mama mmoja baba mbalimbali, ni dadako huyo, ni haramu kwako milele. Mwenyezi Mungu akasema wa ammatukum, na shangazi zenu, dadake babako, kwako ni haramu. Usione babako ana dadake mdogo mdogo saizi yako ukasema yule pale yuanifaa, ni haramu milele, ishi paka ufe, mwangalia hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu akasema tena wa khalatukum, na makhalati zenu. Hawa ni ndugu zake kina nani sasa? Mama, dadake mamako, mamako, dadake mamako ni mamako, kama ambavyo ndugu yake babako babako, na dadake mamako pia naye mamako, ni haramu wewe kumoa milele. Wa banatul akhi, mabinti za ndugu zenu. Wewe una ndugu yako, ndugu yako ameoa, amezaa mtoto wa kike, akuita wewe ammi, wewe umerudi wamtaka ule binti wa ndugu yako, ni haramu kwako milele kabisa. Mwenyezi Mungu akaendelea wa banatul ukhti, mabinti za madada zenu, sistako mtoto wake wa kike kwako ni haramu paka ufe. Mwenyezi Mungu akaendelea tena wa ummahatukum allati arda'nakum, mama zenu walowanyonyesha. Hakukuzaa yule mama, lakini umenyonya kwake, kama mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kunyonya kwa Halima tu Saadia, si mamake wa kumzaa mtume, mamake ni Amina tu Zuhria, lakini amenyonya na kwa Halima tu Saadia. Aliyekunyonyesha ni haramu kwako milele. Mwenyezi Mungu akasema tena wa akhawatukum minar radhaa, na madada zenu mulonyonya pamoja. Amezaliwa kule, wewe umezaliwa kule, lakini muliwahi kunyonya kwa mama huyu mmoja, wewe na yeye mumeshea titi moja la mama, basi ni haramu wewe kumuoa huyo mwanamke dadako. Wa ummahatu nisaikum, na mama za wake zenu. Mke uliomuoa mamake mkeo ni haramu kwako, hata yule mke ukija ukimwacha ni haramu kwako milele, yule mamake mke wako. Kisha Mwenyezi Mungu akasema warabaibukum, watoto wenu wa kambo, fi allati fi hujurikum, watoto wa kambo ambao nyinyi ndio mnawalea, min nisaikum allati dakhaltum bihinna, wa wake zenu ambao mmeshawaingilia. Ni mtoto wako wa kambo, mamake uliomuoa amemzaa huyo mtoto na mume mwingine kabla umuoe wewe. Mtoto wa kike wamlea wewe, akuita baba, na mamake ushamuoa na ushastarehe naye, huyo mwanamke kwako ni haramu milele, we mbabake. Mwenyezi Mungu akaendelea fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum, na wake za watoto wenu wa kiume. Mtoto wako wa kiume ameoa, usikodoe jito, ni haramu kwako yule mke wa mtoto wako wa kiume mpaka ufe, ni haramu. Alladhina min aslabikum, tena watoto mliowazaa nyinyi kabisa. Wa antajma'u baina al-ukhtayn, na ni haramu mtu kukusanya madada wawili, umeoa msichana na dadake, msichana na dadake, ama umeoa msichana na msichana mwingine ambaye hawafai kuoana, lau mmoja angelikuwa mwanamume, ni haramu kuwakusanya wanawake namna hiyo, msichana huyu na huyu shangazi lake, yaani ukamoa msichana na shangazi lake, wakati lau yule shangazi amegeuzwa mume hangeweza kumwoa huyu msichana kama mtoto wake ingekuwa, au huyu msichana amegeuzwa mume hangeweza kumwoa ule shangazi sababu ni shangazi lake. Wewe ukakusanya wanawake wa sampuli hiyo pamoja. Hawa tuliosoma hapa ni wanawake ambao ni haramu kwako milele kuwaoa milele, wametajwa na Qur'an. Na ni vile naenda mbio mbio, nataka nipate na haya mengine huku, lakini hawa tulifaa tuwaeleze kwa urefu zaidi. Lakini tunao darsa yetu Ya Umdatul Ahkam ambayo tulifanya msikiti huu wetu wa Marwa, tuliyazungumza haya kwa urefu na darsa iko katika mitandao yetu. Anayetaka ziada ataangalia katika hiyo darasa. Kwa hiyo muangalie mwanamke umri, wafaa kumuoa umri wake, nenda. Kwangu ni haramu yule, ni haramu milele, muache. Ni haramu kwa muda. Kuna wanawake ni haramu kwa muda, basi muache mpaka huo muda uishe. Kama mke aliolewa na mwenzako, wataka kumuoa lakini kumbe ni mke wa mtu. Mke wa mtu kwako ni haramu. Imma yule mume amuache amalize eda, ama afe amalize eda, ule uharamu ndio umefanya nini sasa? Umeondoka, waweza kwenda kumuoa. Au si mke wa mtu lakini yuko kwenye eda, tena eda la talaka ya kuregelelewa. Mume amemwacha talaka ya kwanza na yuko kwenye eda, au talaka ya pili na yuko kwenye eda. Na mwanamke akiwa kwenye eda, mwenye haki naye ni yule mume ambaye eda ni lake, ndio mwenye haki naye. Ikiwa mtu ameacha mke, mke yuko kwenye eda, huyu mume alomwacha ikiwa ni talaka ya kuregelelewa ambapo ni ya kwanza na ya pili, huyu mume alomwacha maadamu mke yuko eda, huyu mume ndio mwenye haki zaidi ya kumregelea yule mke, wala sio mume mwingine wa nje kuja. Mume wa nje kuja ni asubiri mpaka mwanamke amalize eda. Eda likiisha ndio imebainika kwamba yule mume aliyemwacha hakuwa na haja naye tena ya kumrudia. Kwa sababu gani? Amemwacha mpaka eda likaisha, hakuwa na haja naye. Sasa wewe waweza kwenda sasa. Lakini kama uko kwenye eda bado mume aliyeacha ndio yuko kwenye haki ya kumwambia ule mke rudi, wala mke hawezi kukataa. Hawezi kusema a, ushanipa talaka, niko eda, niache mpaka eda liishe. Eda likiwa lako mregelee utakavyo, wala hawezi kukataa. Na hata akikataa bado ashakuwa mke wako, wewe mwache aendelee kukataa tu, lakini ni mkeo. Akiolewa na mwanamume mwingine yofanya uzinifu, na hiyo ndoa ni batil, haiko sahihi. Hata wazazi wake wakamwambia usikubali, alikuwa hivi huyo mtu, alikuwa hivi, alikuwa hivi, usikubali kurudi. Ndio ni mkewe bwana, mwacheni arudi kwa mume wake, wacheni kumbabaisha. Arudi kwa mume wake akaendelee na maisha yake. Na asiporudi yuwakaa kwao tu, lakini tayari ahesabika ni mke wa mtu. Kwa hiyo muangalie yule mwanamke, kama kwako ni haramu milele muache, au ni haramu kwa muda muache, labda ule muda ufanye nini, uishe, ndio utaweza kwenda. Kadhalika kabla ya kwenda kumwangalia ule mwanamke, kumuoa ule mwanamke, muangalie, je, ameposwa na mwanamume mwingine kabla yako? Kuna mtu ashakwenda kuposa na alikubaliwa? Ikiwa yuko mtu alikwenda kupeleka posa akakubaliwa, usende, utaleta uadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, la yakhtubu rajulu ala khitbati akhihi, asiende kuposa mwanamume katika posa la ndugu yake. Kuna mtu ameposa akaitishwa mahari fanicha na 30,000. Wewe ukasema mimi na yule twashindana kuanzia zamani, akifungua biashara nafungua kali kuliko yake, akifanya mradi nafanya mradi mkali kuliko yake. Sasa na hapa pia nitamuonyesha, huenda pale na abisha hodi, hapa nkuja kuposa, kwani zake aliambua ngapi? Ah, fanicha na 30,000, mimi nitawapa fanicha na 100,000 kwa juu, mregesheni. Mtume amekataza usiende kuposa sehemu ambayo imefanywa nini, imeposwa. Na wakati mwingine labda ukwenda kusema hivyo wewe, haukwenda kusema mregesheeni, lakini una pesa zaidi kumliko yeye. Yeye alikuwa amekubaliwa kwa sababu ankwenda, wazazi wakamtajia kulingana na uwezo wake, wakamwambia basi kwa sababu wewe Ustadh Muhsin tukujua huna kitu, tupatie shilingi 20,000. Ustadh Muhsin ninatoka mwenyewe najitafuta 20,000 mpeleke pate jiko. Wewe ukenda kwa sababu wewe wajua utatoa laki. Ukifika ukaambiwa Ustadh Muhsin wajua ulikuwa mtoa 20 hapa, sasa Hakuna neno, hakuna neno, mimi nitatoa laki, tamregesha 20 zake 80. Makosa, ni haram, taleta uadui wa milele. Baada ya hapo mimi nikikuona nataka nikuangalie vipi? Ha? Nikikuona mimi nikuchukulie wewe nani? Tuzungumzeje? Si ni uadui wa daima huo? Na dini yetu yatutaka tulete undugu, wala tusilete nini? Uadui. Usiende kuposa sehemu ambayo mwenzako ametangulia kukuposa. Na inapendekeza hapa sasa, ukiona hizi zote ziko sawa, mwanamke umri uko sawa, mwanamke si haramu wewe kumuoa, si mke wa mtu, mwanamke hajaposwa na mtu, yuko sawa kabisa, anaweza kwenda pale. Ni vizuri kabla ya hapo uwe utapata kitu kinachoitwa at-ta'arruf ala al-mar'a, kupata habari mbili tatu za ule mwanamke. Ni vizuri ulizia habari zake mbili tatu. Huyu mwanamke subra yake mvipi? Huyu mwanamke mimi nikimuona nje amejistiri, je, ulimi wake ni vipi? Tukimuona barabarani amejistiri, huko mtaani ukoje? Kimuona akitembea hazungumzi na mtu, huko kwao ni vipi? Ni mtu wa kutukana? Ni mtu wa tabia mbaya? Ulizia tabia zake upate kujua kitu katika tabia zake. Ama angalia familia yake ni familia gani. Kiona ni familia mzuri, wameshika dini, wametulia, basi sasa nenda kwenye zile sifa ambazo tutazungumza. Ukiona kwamba huyu mwanamke umeulizia habari zake ukasikia ni mbaya, ni mwanamke wa hivi, mwanamke wa hivi, achana naye mapema, kwa sababu wewe wataka kujenga familia, hutaki kuonyesha watu. Wewe wajenga familia, huniolei mimi, wajiolea wewe. Ukipelekwa mbio ni wewe na ukistarehe ni wewe. Kuna wakati mwingine utamwona mtu hakai ndani, yokaa nje, si kwamba apenda, apelekwa mbio mbio kweli kweli, humbidi mtu atoke nyumbani. Watu wengine wenda wakaomba katika misikiti, ustadhi, naomba kulala hapa leo. Mbona atakulala hapa, wewe si una kwako? Wajua kule nyumbani hakuna umeme. Kumbe umeme uko, lakini hakulaliki kwa sababu apelekwa mbio. Kwa hiyo hakikisha umejua na familia yake na nini. Yule sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Mughira ibn Shu'ba, alikwenda kumposa mwanamke bila ya kuuliza lolote wala hata kumwangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua alimuuliza, anadharta ilaiha, ulimwangalia kabla umuoe? Akamwambia Mtume, la, sikumwangalia. Mtume akamwambia, unzur ilaiha, muangalie ama ulizia baadhi ya sifa zake, fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, kwa sababu ukifanya hivyo ndio Mwenyezi Mungu, yani iko mwelekeo kwamba mutadumu nyinyi wawili. Kwa hiyo hakikisha haya tuliyozungumza kwanza yote yakiwa sawa, mpaka ushaulizia mtaani hana neno, njoo kwenye hizi sifa sasa. Aya ya kwanza iliyotaja sifa hizi ambazo ukiziangalia inshallah itakuwa ndoa ya kheri ni aya iliyoko katika Suratu Tahrim aya 5. Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkara. Ziangalie sifa hizi ambapo ni sifa takriban sifa 7 au 8. Hii ni aya kwanza. Aya pili ambayo imetaja hizi sifa, tutataja aya zote kisha tutazieleza. Aya pili ambazo imetaja hii sifa ni aya iliyoko katika Suratul Ahzab aya 35, Mwenyezi Mungu aliposema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hii ni aya pili imekusanya sifa ambazo zitizame kwa yule ambaye wataka kumuoa. Aya tatu. Aya tatu iko katika Suratun Nisa aya 34, Mwenyezi Mungu aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Al-aya. Hizi aya tatu, ya kwanza Suratul Tahrim, ya pili Suratul Ahzab, ya tatu Suratul Nisa. Aya hizi tatu ndani mwake sifa zilizotajwa ukizijumlisha ni sifa 19 katika hizi aya tatu. Ukizijumlisha sifa zote zinakuja sifa ngapi? 19 zimetajwa humo ndani. Sifa hizi 19, kuna sifa ambazo zimejiregelelea. Aya hii ziko, aya hii ziko, aya hii ziko. Na kuna sifa ambazo hazikujiregelelea, ziko aya hii, aya hii hakuna, iko aya hii, aya hii hakuna. Sifa ambazo zimejiregelelea katika aya hizi: Uislamu, iman, utiifu na mwanamke mwenye kujihifadhi. Hizi zimejiregelelea. Katika Suratu Tahrim Mwenyezi Mungu amesema an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Kwanza angalia mwanamke Muislamu, hiyo sifa ya kwanza. Huyu mwanamke ninayetaka kumwoa Muislamu, usijidanganye ukasema iko ndoa mseto, huyu ni dini hii na huyu ni dini hii, na wakaishi na wakazaa na ikawa ndoa. Labda kinchi pengine ziko ndoa kama kwa chifu, labda kama kwa wapi sijui, mwaenda mwandikishiwa, huyu ni dini hii, huyu ni dini hii, mwaishi. Nyinyi kama mmekwenda huko, nyinyi nendeni. Kwenye dini yetu ya Uislamu hiyo si ndoa. Hakuna ndoa mseto, hakuna kitu hicho. Mwanamume wa Kiislamu haishi na mwanamke asiyekuwa Muislamu, na mwanamke wa Kiislamu hawezi kuishi na mwanamume ambaye si Muislamu. Hakuna kitu hicho, wala usisikize wala usidanganywe. Mimi nimewahi kuhudhuria semina kadhaa nyingi sana. Semina nyingine katika ambazo nimewahi kuzihudhuria zilikuwa zikichanganya, yani mchanganyiko wa dini mbili. Tuko pale katika semina moja, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa baadhi yake tulikuwa tumehudhuria, labda siku hiyo mwenda kuzungumzia kuleta uwiano mzuri baina ya Waislamu na wasiokuwa wao, waishi vizuri, wapendane. Nimechunguza sana mimi, wasiokuwa Waislamu wanapoambiwa wataje ni mambo gani ambayo yataleta uwiano mzuri, tuishi vizuri, husema turuhusiwe tuoe wanawake wa Kiislamu, yani si Muislamu awe Muislamu, alafu na yule mwanamume ni Muislamu awe mwanamke ambaye si Muislamu. Hakuna hilo jambo, na watu wote unaowajua waishi wako dini tofauti, ima mke Muislamu mume si Muislamu, ama mume Muislamu mke si Muislamu. Hakuna ndoa hapo, ni uzinifu mtupu unaoendelea kila siku. Wazini wakipikiana, wameuboresha tu uzinifu wao, ni uzinifu wa kupikiana, lakini ni uzinifu kama uzinifu mwingine, hauna tofauti yoyote. Hata wakatoa cheti, sijui tumekwenda kwa nani tukaandikishiwa, hakuna ndoa. Tutumie lugha gani? Hakuna ndoa. Ima muwe Waislamu nyote, ama nyote mubadilishe dini, muwe hiyo dini nyingine nyote, muoane kwa hiyo dini. Lakini kuchanganya dini na kuna Uislamu, hakuna ndoa ya sampuli hiyo. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili ambayo zimeshirikiana ni sifa ya iman, mu'minat.
Muslimatin mu'minat, muangalie mwanamke ambaye ni muumini. Na hapa neno la muumini akusudiwa mwanamke ambaye ni mukhlisat, wale ambao wanatakasa, wakifanya mambo wanafanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtafute mwanamke ambaye ana sifa ya imani, sifa hiyo muhimu sana. Sifa ya tatu ambayo imeshirikiana, qanitat, wanawake ambao ni watiifu. Kama angalie mwanamke ambaye ni mtiifu, tajuaje ni mtiifu? Bado hujamuoa, mwangalie babake na mamake, mwangalie babake anavotuiwa na mamake, mama alivyomtiifu kwa baba, anavomsikiza mumewe, anavomtumikia, basi jua na yule mtoto wa kike atafuata mafunzo yale yale ambayo ameyaona kwa mzazi wake. Kadhalika katika sifa ambazo zimejirejelea ni wanawake wenye kujihifadhi, kule walhafidhina furujahum walhafidhat. Kaangalie mwanamke ambaye ni mwenye kujihifadhi. Hii iko pale walhafidhat na iko kule hafidhatul lilghaibi bima hafidha Allah, mwanamke mwenye kujihifadhi. Hapa tumetaja sifa nne ambazo ziko katika aya hizi zote tatu: Uislamu, iman, utiifu, kujihifadhi. Ukimuona mwanamke kabla hujamuoa hajui kujistiri, hawezi kujistiri, wewe ukienda jua ya kwamba atakwenda na wewe kulingana na wewe ulivyo. Ukienda kihunihuni atajua ninampata mwenzangu hapa, naendelea vile vile kutojistiri kwa sababu mimi na huyu sote design moja. Ukienda kidini dini, kikanzu kanzu na kofia kofia, akaona naangukia kwa shekhe mimi, atapelekana na wewe hivyo hivyo. Ataanza majalbab, socks, gloves, kumbe ulimbo huo akutegesha wewe. Ukinasa sasa ushamuoa mweka ndani, watakaomuone akitoka na majalbab vile vile, kumbe ilikuwa lengo lake ni aipate ile ndoa. Walinambia mimi sitoolewa, nimeolewa tena na shekhe. Msiniangalie mimi wala asema wa shekhe wewe. Manake naona mmenikodolea mato. Shekhe sijekaa wewe, pengine ni Ustadh Hudhaifa. Si mimi. Ama Ustadh Abdallah pale. Kwa hiyo hakikisha umekwenda kuangalia mwanamke ambaye ajihifadhi kuanzia mwanzo. Kwao hifadhi iko. Ni watu wa kuvaa kwa uzuri, ni watu wa kujistiri, ni watu wa kutii, ni watu wa kuketi nyumbani, watu wenye iman. Kabishe mlango katika hiyo nyumba. Ukipishana na mtu barabarani haujaambiwa hafai. Ukimwona mtu kwenye mitandao haujaambiwa hafai, lakini chunguza hizi sifa anazo, kwa sababu si kila ambaye yuko kwenye mtandao hafai. Wako wafaao na wako ambao hawafai. Chunguza hizi sifa, ulizia watu, uliza katika familia, tuma watu, julia, usiende tu kichwa kichwa, baadaye ukaja ukajuta wewe ukatafuta wakulia naye humuoni. Zichunguze hizi sifa. Hizi tulizozitaja ni sifa ambazo zimejirejelea katika aya zote ngapi? Tatu. Kisha katika hizi aya tatu kuna sifa ambazo hazikujirejelea, ziko kando kando, ikiwemo sifa ya ukweli. Hakikisha umekwenda kutafuta mke mwenye sifa ya ukweli, mwanamke mkweli. Usiende kutafuta mwanamke ambaye sifa ya ukweli hana. Na hizi zote utazijua ukitaka kuzijua, ukiuliza, ukifuatilia. Mtu ataka kuja kuoa hapa Blue Bench, si atuulize sisi? Ama ukituuliza sisi wana Blue Bench mwanzoni hapa, tutakwambia waona pale, usubutu kanyaga pale pale, umekanyaga waya za umeme pale, tarepuka wewe. Sababu sisi ndo tunaojua ya hapa, lakini wewe umeona ukakurupuka ukaja hapa, hatukwambii kitu.
Msikitini hapo twakuoza, lakini tumsubiri atarudi, si ndio? Tumsubiri mwanamke wa mtaa wetu ataregea bwana, ataregea tu, kwa sababu wewe hukutaka habari yoyote. Uliza kwanza, angalia mahali uulize jirani, fuatilia habari za pale. Na mtu akitaka ushauri atakaniwa azungumze ukweli, usidanganye. Ameketi sana maskini ana miaka 40 hajapata mume, awacha mdanganye. Ah, mashallah mwanamke yule ametulia, bahati tu ndo hajapata maskini, riziki haijasimama. Lakini umepata mke, kumbe wamtia mwenzako kwenye shimo. Ongea ukweli. Wale pale huketi nje mpaka saa 7 za usiku ndo akaingia ndani, ndo tabia yao. Ajue kwamba yoa mke ambaye amezoea kuketi nje mpaka saa 7 za usiku ndo aingie ndani, asiende huko akaanza kumuona saa 3 huko nje. Mke wangu mbona uko nje? Mimi nataka saa 12 uwe ndani wewe. Ikawa sasa ni kuvutana, kumbe mke mwenyewe kwao ilikuwa wa saa 7 mwenyewe kuingia ndani. Takusumbuana naye sasa. Kwa hiyo mpe mtu ushauri wa kweli, simdanganye mtu. Hakikisha umekwenda kutafuta mwanamke mwenye sifa ya ukweli. Kadhalika katika aya hizi, miongoni mwa sifa zilotajwa ni sifa ya subira. Mwenyezi Mungu ametaja waswabirina waswabirat, wanawake wenye sifa ya subra. Angalia mwanamke msubirifu, usiende kumchukua mtu ambaye subra hana, kwa sababu maisha yetu haya, tena nchi yetu hii ni yapanda juu kila siku, hujui enda wapi. Umekwenda kuchukua mtu, vibarua ni hivyo, kazi ni hizo, vipato haviongezeki, kila siku ni vile vile, maisha yapanda, alafu akakosa subra ndani ya nyumba. Masikukuni haya yaja, kumbe kwao mwenyewe amezoea, akifika masikukuni hivi na hivi, wewe watakwenda kumpatia shilingi 1000 kajibambanye, afanye nini? Lakini ukimtafuta mwenye subra, anayejua kupata na kukosa, anayejua leo kiko kesho hakiko, ni faida kwako. Asiyekuwa na subra wallahi atakupeleka mbio, utaiba wewe, utakwenda ukaseme urongo. Nyanyako amekufa lakini utamuua tena, babu yako ankufa lakini utamuua tena, utakwenda mitaa huko hujulikani. Basi leo tuna mazishi bana, nyanyangu labda na kilio kwa juu, nyanyangu bana, hatuna sanda. Kumbe watakwenda kupeleka wapi? Nyumbani. Hakikisha umekwenda kumtafuta mwanamke ambaye ni msubirifu, ana subra, kwa sababu kitendo hicho ni kwa faida yako. Kadhalika nenda ukamtafute mwanamke ambaye kwamba ni mnyenyekevu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja walkhashiina walkhashiat. Hizi ni sifa za wanawake bora. Huyu mwanamke ni mnyenyekevu, anajua kunyenyekea. Ukiingia wewe atakurai, akikukosea atakupigia goti. Mimi siku moja katika mitandao yetu hii nikaona picha mwanamke imetengezwa, mwanamke amempigia magoti mwanamume, ameomba msamaha. Kuna maneno yameandikwa pale, nisamehe sijui nini nini, alafu chini kumeandikwa katika ile picha, kama hawa wako, kama hawa wako. Maana yake ni kusema nini? Kuna tena akose kisha akurai, labda afikie na kufanya nini? Kukupigia goti, ataka radhi zako. Leo hata zile tulizoambiwa mgure kitanda pia kwa wengine huwa hazina uzito wowote. Wewe kama umeamua kulala chini, hata mgura kitanda kuntia adabu, wewe lala tu, lakini hakikisha wajitia adabu wewe mwenyewe. Talala chini ukichoka, siku kupanda kitandani nitakuuliza, leo umeamua kuja, karibu kitanda chako hichi. Lakini kwamba ati wamtia adabu sijui nalala chini na mgura kitanda, wako wengine ambao kwao hizo pia hazina uzito, hawajali. Angalia mtu mnyenyekevu, na wanawake wanyenyekevu wapo, nyumba za unyenyekevu zipo. Nenda kabishe hodi katika nyumba ambazo ni bora, nyumba ambayo ukiingia pale kuoa waonekana mfalme. Huyu amekuja kutustiria binti yetu huyu.
Waonaje kama asingepata mume mzuri kama huyu abeheneke mitaani? Onaje wewe? Usiende mahali ambapo wenyewe waona wewe umekwenda kutafuta jina kupitia wao, umekwenda kutafuta utukufu kupitia wao. Wao hawana shida na wewe, wewe ndiyo ambaye una shida na wao. Kwa hiyo siku hata wewe na msichana wako ukitokea tatizo, wakwambia angalia bwana, binti yetu hana tatizo, mwenye tatizo wewe. Kama umemchoka muache hapa, kwa sababu tangu mwanzo anayemhitajia mwenzake ni nani? Wewe ndo amhitajia, si yeye. Nenda katika familia ambazo watoto wafundishwa unyenyekevu. Akiwa na matatizo, mzazi umwambia la, usirudi nyumbani, nitakuja huko huko kuyatatua huko huko. Kila akipiga simu mzazi amhimiza mtoto, ishi na mume wako vizuri, mume wako ndio pepo yako, ishi naye, muangalie vizuri huyo. Kila mzazi akienda kuwatembelea yuwahimiza, kila msichana akienda nyumbani kutembea yuwahimizwa. Tafuta nyumba za unyenyekevu, alkhashiat, tafuta nyumba. Katika sifa ambazo zimetajwa na ziko kando peke yake ni sifa ya kutoa sadaka, at-tasadduq. Iko pale walmutasaddiqina walmutasaddiqat. Kuna wanawake ni watoaji, wamefundishwa na wazazi wao kutoa, na kuna wanawake kilichoko mkono wa kulia hakiendi mkono wa kushoto, hatoi. Nenda kaangalie mwanamke ambaye wataka kumuoa na ni mwanamke mkono wake waweza kutoa sadaka, kwa sababu ikiwa uzoefu wa kutoa sadaka hana, wewe mume ukikwama hakupi, ukikwama hakusaidii. Siku na kukwama siku nyingine mambo ikawa hayakuenda, mke wako akakwambia ngoja ngoja kidogo, nina viakiba vyangu. Tulipitiwa na kipindi cha corona hapo nyuma, misikiti ilifungwa, hakuna kazi, watu walikosa makazi. Mimi nawajua watu, mtu amekuja kunieleza, anambia wakati ule nilikuwa vibaya, mke wangu mimi alichukua shilingi 20,000 akanipa, akanambia mume wangu panga maisha, tupangie pangie humu ndani, kwa sababu ya ile shida. Na mke kwa kuwa ni mtoaji, hilo sio tatizo kwake. Ukipata mwanamke ambaye si mtoaji, utakwama, anacho na yukuangalia tu, akutolea jito tu, mke wangu basi leo mahesabu hayakwenda, sina hata shilingi hapa nilipo. Oh, sasa tutafanyaje? Ndio hivyo mmekwambia sina hata shilingi mimi, na paka leo anlala jikoni watoto hawa. Ah, maskini leo kunkwenda vibaya, sasa tutafanyaje? Yeye akuangushia swali hilo tu, na wewe waongea tena maneno mengine. Ndio ulikuwa nakwambia basi hauna akiba yoyote wewe, ngaa siku ikapita pita. Mume wangu wallahi siku hizi nkubaya, sasa tutafanyaje? Wewe njoo na masolution tu. Yeye kila ukimaliza kuuliza nini, sasa tutafanyaje, ili mwisho umwambie wacha basi nikakope, basi sawa, hapo ndio yakubali. Lakini kwamba atasema mume wangu leo nkwama, hebu ngoja na mimi nijipije pije, mambo haya nkusaidiana, sio wacha leo nitoe kidogo, mume wangu mimi sina pia, lakini ona hizi angalau leo kutapikwa pikwa. Basi na wewe mume akitoa, na wewe kuwa muungwana, mwambie inshallah yakifunguka nitakuregeshea hizi. Usione na wewe ndio umepatiliza hapo, asiantoa potelea mbali, mkipata nitakuregeshea mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha umekwenda kutafuta mwanamke mwenye uzoefu wa kutoa nini? Sadaka, ambaye ana tabia ya kutoa sadaka. Kadhalika katika sifa ambazo ziko hapa ni as-sawm, sifa ya kufunga. Waswaimina waswaimat, wanawake ambao wana tabia ya kufunga saumu za sunna. Sende mchukua mwanamke ambaye kwa saumu hakuna. Ramadhani pia hii aweza kusumbua, na siku akiziacha basi kulipa ikawa ni mshike mshike, hataki kulipa. Ramadhani labda ukitoka wewe uko ndani yajua yeye, ukirudi mkavu, kumbe ankula. Hakikisha umeoa mwanamke ambaye anao tabia ya kufunga, ndio upate amani kwamba mke wangu tuweza fanya ibada mimi na yeye. Sifa ya mwisho ambayo iko katika hizi za peke yake ni sifa ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhakirina Allaha kathiran Wadhakirat, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Sifa hizi tulizozitaja hapa ni sifa ambazo ziko katika Qur'an, na wewe fanya bidii umpate mke ambaye sifa hizi anazo, kama si zote basi baadhi yake, utafaulu inshallah. Lakini ukienda ukasomba somba ukatuletea, ukaokota okota ukaleta, ukabeba beba ukaleta, hukuchunguza, hukutaka kujua, kilichokudanganya we kikubwa ni ule uzuri wake. Huo ndio huoni husikii wewe, uzuri utaisha. Angalia hizi sifa hizi, ukimpata mwenye sifa hizi kisha na uzuri pia upo, oho, dunia imekusanywa kwako wewe. Katika dunia umekosa nini? Umekosa nini katika hii dunia? Hizi zimetajwa na Qur'an. Tumalize darsa yetu ya leo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa ambazo pia zimetajwa. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokewa akielezea katika hadithi ya Alimamu Abu Daud aliposema mwanamke huolewa kwa mambo haya manne: tunkahul mar'atu ama tunkahu nisa'u li arba. Mwanamke muoe ukipata moja kati ya mambo manne. Kwanza, limaliha, muoe kwa sababu ana mali. Mwanamke kuwa na mali, ana pesa, ni moja ya sababu za wewe kumuoa. Muoe ikiwa na uwezo, na wako wanawake wana uwezo mkubwa wa kifedha, akiwa amekupenda, amekuridhia na wewe huna kitu, muoe. Ingawaja mambo yaweza kubadilika wakati wowote, kwa zile mali zake asikutii, kwa zile mali zake asikusikize, kwa zile mali zake akakudharau, lakini kwamba waweza kumuoa kisa ni mali, muoe. Sifa ya pili, Mtume akasema walijamaliha, mwanamke huolewa kisa ni mzuri. Kimuona mwanamke ni mzuri, na uzuri ni kulingana na macho yako, sio macho ya watu. Simuone ukaanza kuuliza asemaje hapa, napata ninapatikana, wananipa max ngapi hapa, na wai macho yako yakiridhika, hata sisi wengine tumuone salala. Jiangalie wewe, kwa sababu wewe ndio utakaishi naye, huku tuolea sisi, umejiolea wewe. Kwa hiyo mzuri ni mzuri kwako na mwingine mzuri ni mzuri kwake, muoe kwa uzuri wake. Lakini na uzuri pia ni kitu ambacho huja kikafanya nini, kikaisha, kikamalizika, kikaharibika. Kizaa watoto wawili watatu, labda si kama yule wa zamani, pengine maumbile yamebadilika, mwili umebadilika, hayuko tena kama vile. Kwa hiyo hilo la uzuri pia usilitilie maanani sana, lakini kwamba waweza kuoa kwa sababu ya uzuri, oa kwa sababu ya uzuri. Mtume akataja sifa tatu: walidin, wali hasabiha, cheo chake, nasaba yake. Kwao hawa ni nasaba mzuri, ukoo mzuri. Waweza muoa mwanamke kwa sababu ametoka familia nzuri, ametoka katika ukoo mzuri. Mashallah, mimi natamani nioe nyumba ile. Ile familia ndio wenye mji, ndio wenye Mwandoni, ndio wenye Mombasa. Oh! Lakini lolote laweza likatokea ukadharaulika na mengineo. Mtume akataja la mwisho la nne akasema walidiniha, mwanamke muoe kwa sababu ya dini. Hapa kwenye dini Mtume akapasisitiza hapa sasa, akasema fadhfar bidhati din, nenda kamtafute mwanamke mwenye nini? Mwenye dini, mtafute mwenye dini. Taribat yadak, usipofanya hivyo mikono yako itafukarika, utakwenda mbio, utapata tabu. Ukichunga hizo zingine ukasahau dini utaumia. Mchague mwanamke mwenye dini. Na hizi sifa ambazo tulizitaja kule nyuma za kwenye Qur'an, ukizipata hizo ndio mwenye dini mwenyewe huyo, moe huyo, utakuwa umefaulu wewe. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumza akituambia, takhayyaru linutafikum, yachagulieni mani yenu. Mani yako chagulia mke, usiende tu ukaokota. Mani yako yape heshima. Mimi mani na yaheshimu, nataka kuyaweka wapi? Chagua pa kuyaweka. Mtume akasema katika hadithi hii, wankihul akuffa, oweni.
wanawake ambao ni kufu yenu, mwanamke ambaye afanana, aendana, achukuana na wewe. Usiwe mwanamke ambaye si kufu yako kabisa. Chagulia mani yako. Hadithi nyingine Mtume akasema, takhayaru linutafikum fa innal irqa dassas, chagueni mani yenu mtaeka wapi, kwa sababu kishipa cha gonga mbali. Ukiwa mwanamke hasikii ama ametulia, lakini labda mamake alikuwa hasikii, nyanyake alikuwa hasikii, kishipa chaweza gonga, mkazaa watoto hawasikii. Chagua mani yako utakwenda kuweka wapi, na kuchagua ni uchunguze hizi sifa ambazo tumezizungumza. Saidina Umar, na haya ndio maneno yetu ya mwisho kabisa, alizungumza akasema, iyyakum wa khadraa ad-diman, na waonya. Saidina Umar na waonya msiende kwenye kijani cha jaani. Pale jaani pale umekwenda pata chips kuku, chips kuku nzuri kweli, chips kuku, lakini jaani mahali pa kuzipata hizo kweli. Pale jaani umekwenda umepata nguo, umepata kitu pale cha thamani kweli, cha thamani. Jaani, jaani kweli, kingelikuwa jaani hicho kama kina thamani kweli. Saidina Umar asema hata ukenda ukapata kijani, kijani ni rangi mzuri, ukakiona kijani kibivu kile, lakini kiko jaani, ole wako na hicho. Akafafanua maneno, na maneno haya yanamkusudia mwanamke mzuri, lakini alipotoka ni pabaya. Mzuri babake mlevi, mzuri babake mwizi, mzuri alizaliwa nje ya ndoa. Ndio kijani cha jaani hicho. Wanawake tele. Angalia mwingine ambaye sio nje ya ndoa, angalia mwingine ambaye kwamba wazazi wake ni wazuri. Saidina Umar akafafanua maneno yake akasema, fa innaha, mwanamke ambaye ni huyo kijani cha jaani, talidu mithla abiha wa akhiha wa ammiha, atazaa mfano wa babake, atazaa mfano wa ndugu yake, atazaa mfano wa ammi yake. Yeye ni kishipa kitagonga. Kwa kuwa yeye ni mwanamke hasikii, wewe umevutiwa na uzuri tu, basi atafuata mkondo kama wa babake, kama wa ndugu yake, kama wa ammi yake. Waweza wa mwanamke wewe, kumbe ni mwanamke avuta bangi, wewe ulikuwa hujui avuta bangi, au ukajipiga kifua, tambadilisha. Ukitahamaki bangi wavuta wewe, tambadilisha, umebadilishwa. Kwani ni mara ngapi mtu amekwenda kuinja, mara akitahamaki awinjwa yeye? Mara ngapi mtu amekwenda kununua akitahamaki anunuliwa yeye? Oh, nitambadilisha mimi, nitambadilisha, tamsomesha. Ukitahamaki hivi wasomeshwa wewe. Angalia mwanamke ambaye kwamba si kijani cha jaani. Kijani cha jaani, Saidina Umar asema huzaa kama babake, huzaa kama ndugu yake, huzaa kama ammi yake. Kisha akaendelea akasema, wa alaikum bidhawatil a'raq, jilazimisheni na wanawake wetoka familia mzuri. Tafuteni wanawake wanaotoka nasaba nzuri, wanawake wanaotoka nyumba zenye adabu, wanawake waliofundishwa madrasa, wanawake wenye heshima, wanawake wenye dini. Anasema tafuteni hao, fa innaha, hao nao talidu mithla abiha wa akhiha wa ammiha, atazaa kama babake, kama ndugu yake, kama ammi yake. Bimaana atakuzalia watoto ambao watashika dini kama yeye. Mtoto akiwa yualeta machezo machezo katika dini, hataki machezo kwa sababu dini yeye tayari anayo. Mtoto ikiwa aleta mambo aeleweke eleweke, akubali kwa sababu yeye tayari ni mtu ambaye kwamba ameshikana na dini, ametoka familia mzuri na namna hiyo. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio ambayo tumepanga kuyazungumza leo. Na katika yote haya tulikuwa tumebakisha hadithi moja ya mwisho, ile Mtume aliposema mwanamke bora ni yule ambaye ukimwangalia wafurahika, ukimwamrisha yakutii, na ukiondoka yuhifadhi mali zako. Na hayo pia uyahakikishe. Hakikisha ukimwangalia wafurahika. Wafurahika kwa sababu dini yake, uzuri wake, tabia zake, muonekano wake, lakini pia ukimwamrisha yakusikiza, ukiondoka yuajichunga, yuajilinda. Haya ndio tulopanga kuyazungumza leo. Na haya tulikuwa tuikamilisha haki ya kwanza katika haki ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani na Sunna, na ni haki za kibinadamu.
Haki ya kwanza tulisema ni haki ya mume kuoa. Kuoa ni haki yako. Ndoa tulizungumza jana, leo tumekuelezea kulingana na mafunzo ya dini yetu uoe mwanamke ambaye yuko namna gani. Kwa hiyo unapotaka kuitekeleza haki hii, fuata mwongozo huu. Unapotaka kuitekeleza haki hii, fuata maneno haya, fuata mafunzo haya. Insha Allah, ukimpata mwenye sifa hizi zote au baadhi, basi umefaulu, utaishi peponi, utaishi katika raha, utaishi katika ndoa yenye furaha. Vinginevyo ni majuto, vilio, kupigana, kuteta, kutukanana, kwa sababu umekwenda njia ambayo kwamba sio. Insha Allahu Taala, kesho tutaingia katika kuizungumzia haki nyingine miongoni mwa haki ambazo ni za kibinadamu, Qur'ani na Sunna imezitaja. Basi mpaka hapa tutakoma. Ikiwa tuliwazungumza ni mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuliwazungumza kuna mahali tumekosea, lugha tuliotumia labda sio mzuri, hiyo ni sisi wenyewe mtatuia radhi. Mwenyezi Mungu atatubarikia, atatupa ilmu zenye manufaa, atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeambiwa kuna maswali hapa, kwa hiyo inshallah nafasi iko ya swali lolote. Naam, Mzee Mbarak. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.